Sababu sisi ni watu wenye dhambi. Lakini ndio ulikuwa ni mwanzo wa Yesu Kristo kumwita Petro awe mmoja wa mwanafunzi wa kwake. Sasa tunaona kwamba Yesu Kristo akatafuta mtu ambaye alikuwa hana imani yoyote, akatafuta mtu ambaye alikuwa hamjui Mungu vizuri, anamfanya kuwa mwanafunzi wake na kutembea naye kwa muda wa miaka 3.5. Lakini sasa situation nyingine nakuletea hii. Wakati fulani Yesu Kristo amwagiza wanafunzi wake, akamwambia kwamba vukeni katika merikebu muende katika sehemu ya pili, maana huko utawakuta. Yesu alikuwa ameenda mlimani kuomba. Biblia inasema wakati amemaliza kuomba, Yesu Kristo anashuka kutoka juu mlimani, akawatazama wanafunzi wake kwa maili ndefu. Zoruba ilikuwa ishatikisa bahari. Wakina Petro mabaharia walishangaa, upepo si upepo wa kawaida. Walikuwa shashoa kuvua, lakini kwa sasa, kwa time hii upepo ulikuwa ni mkali sana. Wakasema hapa leo tunakufa, hapa leo twafa. Sasa Biblia inasema wazi, wakina Petro, wakina Yohana, wakina Andrea, wakina Bartimayo, wakina Simoni wako wanahangaika pale. Bible inasema wazi, kwa kipindi wanahangaika ili kupata msaada. Kupata msaada. Wakaona mtu anatembea juu, kivuli kama vile Yesu anatembea juu ya maji. Wakina Petro akamtazama kwa sababu alikuwa ni mabaharia, na baharini kuna vitu kibao, kuna vibwengo vinatembea. Wakajua kwamba ni roho inatembea, yani wakajua ni kibwengo kinatembea baharini. Sasa kina Petro akatulia, wamtazame vizuri, watazame kitu gani kinaendelea. Biblia inasema baada ya Petro akamtazama vizuri, akamwona jinsi anavyotembea ni yule yule Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema Petro akafunua kinywa akamwambia, Bwana, kama ni wewe Yesu Kristo, niruhusu na nipate kutembea nikufuate. Biblia inasema Petro anamwambia Yesu hizo habari. Yesu anamruhusu Petro, anasema mwanangu, sasa piga hatua unifuate, ni mimi Yesu Kristo ninafaa juu ya maji. Biblia inasema Petro anachukua jukumu la kuanza kutembea juu ya maji kwa kumfuata Yesu Kristo. Biblia inaelekeza na inasema wazi, Petro alianza kupiga hatua kwanza, hatua pili, hatua tatu. Bahari, zoruba katika bahari ikamtingisha Paulo, ikamtingisha Petro. Baada ya kumtingisha Petro, Petro akazama. Baada ya kuzama, Biblia inasema akapiga sauti, akalia, kwa sababu kina kilikuwa ni kirefu na jamaa alikuwa anaenda kutokomea. Akasema, Yesu nisaidie. Andiko linasema baada ya kutamka vile, Yesu Kristo, kwa sababu bahari ilimtii, bahari ikamtii, mwanaume akatembea juu ya maji, akamkamata Petro mkono, akamnyanyua, kisha akatembea naye kwenda kuwafuata wanafunzi ambao walikuwa wamekaa kwenye merikebu. Maana yangu nini kusema habari? Petro wakati amesema baharini, alikuwa ni baharia, lakini hakuangalia kwamba jinsi gani anavyoweza kuogelea. Akajua kwamba hii situation ambayo ninapitia, ninamhitaji mtu ambaye naweza nikamwita akanisaidia. Ninamhitaji mtu ambaye ninaweza nikapaza sauti na akanisaidia. Ninamhitaji mtu ambaye naweza nikanyanyua kauli yangu na akanisaidia. Sihitaji tena ufundi wangu na akili yangu kujinyasua mahali hapa, maana kwa akili yangu nikitumia siwezi nikatoka. God bless you kijana mwenzangu. Next time utakuwa unahubiri kama mimi. Aha. Akasema hizi habari kwamba Petro akuangalia, akaangalia situation kwamba siwezi nikapona kwa namna nyingine au kwa namna nyingine. Akasema msaada pekee hapa ni kumtazama Yesu ambaye anayo mamlaka kuamrisha bahari na ikamsikia. Anayo mamlaka kuamrisha samaki zikamsikia. Anayo mamlaka kuamrisha dhoruba ikamsikia. Anayo mamlaka kuamrisha magonjwa akamsikia. Anayo mamlaka kuamrisha ufukara akamsikia. Anayo mamlaka kuamrisha dhambi ikamsikia. Petro akasema sitatazama mawimbi yanapopiga, sitatazama kuonekana mtazamo mwingine. Akasema nainua macho yangu na mtazama Yesu Kristo, na ninapaza sauti apata kuniokoa kwenye station ambayo nimezama. Na Petro alikuwa anaelekea kutetea. Maandiko yanasema alipopaza sauti, Yesu Kristo akaitikia sauti ya Petro. Anasogea na anamkamata mkono Petro, anamwambia mwanangu simama, na tunatembea kwa rudia kuwapata kina Yohana. Sasa maana yangu kusema habari ni nini? Sometimes unaweza kuwa unapiga round mitaa yako, unaingia na kutoka, unatoka na kuingia, unafanya shughuli za hapa na pale, lakini kuna kitu ambacho kimesimama kama mstimu katika maisha yako. Kuna kitu ambacho kinakunyemelea, kuna kitu ambacho kinakusumbua katika maisha yako, na sometimes unashindwa namna gani ya kumwambia jirani yako, maana ukimtazama jirani yako mwenyewe hana msaada. Pale Petro angewaita kina Yohana, lakini kina Yohana na kina Andrea walikuwa ndani ya merikebu, walikuwa hawana msaada wote wa kumsaidia. Sasa sometimes unaweza kupitia katika situation ngumu.
Unaweza kupitia katika shida na tabu, namna gani ya mtu kukusaidia ukakosa. Hata viongozi wa dini ambao unatazama wakakukakushia, wasikupe msaada, wasikupe tumaini. Binti moja katika kitabu cha Yohana sura ya 8, huyu binti alikuwa ni mzinzi, alikuwa anasumbuliwa na roho ya uzinzi, na maandiko yanasema huyu binti, kama Biblia inavyoelekeza, ni kwamba alikuwa na desturi sometime kuingia katika sinagogi, na viongozi wa dini walimtazama, lakini hawakumpa msaada. Maandiko yanasema walipomkamata kizini, wakampeleka ndani ya sinagogi, wakati ambapo Yesu Kristo alipokuwa anahubiri habari za uzima, walipomletea Yesu akamwambia, Bwana, tumemkamata mwanamke kizini, na Torati yamsema tukishika mwanamke kizini tumpiga kama mawe na afe. Wewe unasemaje kuhusiana na hii kesi? Maandiko yanasema kwa sababu Yesu Kristo ni Bwana kutatua kesi, akutazama ubatili na ubaya ambao binti ameufanya, akutazama roho uzinzi ambaye mkamata, bali Yesu Kristo kilichomfanya duniani ni kuja kutatua matatizo ya wanadamu. Viongozi wa dini walimshtaki sana yule mwanamke, wakamwambia mwanamke ni mzinzi huyu, huyu mwanamke ni kahaba, huyu mwanamke ni malaya, hafai kuwepo katika nyumba ya dini. Hakumpatia suluhisho la matatizo yake. Yesu Kristo anakuja, wanamletea ile kesi wakizani kuwa Yesu tena atamhukumu sawa sawa na Torati. Wakasahau kwamba Torati ilihubiri habari za Yesu, Torati ilimsema Yesu, Musa alimnena Yesu. Kumbukumbu la Torati 18 mstari 18. Hizi ni habari ambazo Musa anaandika katika mkono wake, anasema tazama, katika siku ya mwisho naye Mungu atainulia nabii, naye Mungu atainulia mfalme atakayesema mambo ambayo nitayatia katika kinywa chake. Torati ikamwona Yesu kwa miaka mingi sana. Sasa Yesu anakuja duniani, anasema nimekuja kuikamilisha Torati, nami sijaja kumpinga Musa aliyosema kuhusiana na mimi. Sasa yule mwanamke anamletea Yesu Kristo. Maandiko anasema Yesu anampokea yule binti, anazidi kuchora chini, asitazame kichwa juu. Kisha baadaye anageukia wale Wayahudi na wale Mafarisayo na waandishi, anaambia kati yenu ni nani ambaye hana dhambi na wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke? Biblia anasema wanakosa dhambi ya kumshtaki, na wao dhamiri zao zinawasuta, na maana na wao walikuwa ni watenda dhambi kama yule binti, lakini walishinda kutoa boriti katika jicho lao, wakaona kibanzi katika jicho la yule binti, wakasema kwamba kuna boriti liko kwenye jicho lao. Sasa Yesu Kristo anamsaidia yule binti.